Benchikha tushasema toka siku nyingi, Benchikha ni mtu wa kususa. Akishaona mambo hayaendi sehemu yoyote lwaga anaondoka. Kwanza nilishangaa mpaka sasa hivi amekaa, sio kitu gani kimemkalisha, lakini ninapomjua yule ni mtu wa kususa siku zote. Kwa hiyo unakuta hata mimi nilijua mapema kabisa hata ile kabla klabu bingwa baada ya kutolewa na National kutoenda robo nusu finali, nilijua lazima ataondoka. Na nimeshangaa mpaka sasa hivi anasubiri nini? Lazima aondoke kwa sababu vitu ambavyo anavitaka hakupatiwa na mambo alikuwa anayataka hakuyaona. Maana ni mtu ambaye ana CV kubwa. Yule ni kocha ambaye ni namba 3 kwa ubora Afrika. Kwa hiyo kitendo cha kuwepo mpaka leo CV yake inazidi kushuka, haipendezi kabisa. Yaani kwa ujumla sasa hivi Simba inazidi kushusha CV za watu. Kuanzia wachezaji, kuanzia makocha, historia za Simba zinapotea kwa kupitia Simba hiyo hiyo.
Hao naona kwa sababu viongozi hawajawajibika mpaka sasa, ambao wameleta changamoto hasa kwenye upande wa usajili wachezaji ambao kwa namna moja ama nyingine wanaonekana ana fungu dogo la wachezaji ambao anaweza kuamini.
Yaani kwa ujumla yule ni mtu wa kuletewa watu wenye uwezo. Yule anataka watu wasajiliwe, watu wenye uwezo waletwe ndani ya klabu ili aweze kufanya vizuri. Lakini ikiwa yeye sio mtu wa kutengeneza timu, yeye anawapointi watu wenye uwezo, yeye kama Mourinho unavyomuona. Anapenda watu ambao washatengenezwa ili waje wampe matokeo. Na pale Simba Sports Club mategemeo yake alitegemea kwamba ataletewa watu ili wale watu waje waweze kumbeba kama kocha, CV yake zidi kuwa na juu. Mbaya zaidi amekuta Simba Sports tofauti na jinsi alivyokuwa anafikiria. Kwa hiyo Benchikha kususa sitashangaa, na nilijua lazima atasusa tu kwa mazingira yetu na aina ya viongozi walioko Simba Sports Club.
Kwani viongozi hawakulijua kwamba anapaswa kuletea watu kweli ili afanye kazi, na yeye alizungumza kwamba analinda CV yake, CV yake ni kubwa.
Viongozi wetu kama unavyowajua siku zote ni watu wa porojo, maneno mengi, vitendo ni vichache. Kwa hiyo unakuta Simba Sports Club viongozi wake toka siku nyingi wa dakika za mwisho. Kumbuka kuna watu walikabidhiwa makombe yote. Baba wakati anaondoka aliacha makombe yote. Aliacha FA, aliacha ligi kuu, aliacha ngao. Baada ya kuondoka yeye, vitu vyote vile vimeondoka. CV za wachezaji zimezidi kushuka, CV za makocha wanaokuja Simba zimezidi kushuka, historia ya Simba inazidi kupotea, kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Sasa hivi swala hilo huwezi kuzungumza tena, ndio hali ilipofikia. Kufungwa na Mwarabu nje ndani, Simba tokea umbwe kwa ile kutokea, sasa hivi anafungwa nje ndani. Timu za kawaida Waarabu kwa wanakuja Dar es Salaam hapa, ilikuwa lazima tushinde tuende tukatolewe huko. Lakini sasa hivi imefikia hatua tunafungwa Dar es Salaam na tunafungwa tukienda huko. Wachezaji viwango vinazidi kufa. Kibu tukayemjua wa Robertinho sio huyu tunayemuona leo. Kibu kiwango kinazidi kushuka. Wachezaji walio wengi walioko Simba Sports Club viwango vinazidi kudrop kutokana na mazingira ya Simba yaliyopo sasa hivi.
Mechi 20 Kibu bao moja.
Sio hivyo tu. Hata ile focus ambayo anaifanya kipindi kile sio ile tunayoiona mwanzo ilivyokuwa. Simba Sports Club kwa kipindi hiki viongozi wakubali tu kuachia timu basi. Na mimi naenda mbali zaidi. Unajua kuna watu wanawafesa sana viongozi, lakini mimi nasema Mo naye anahusika kwa asilimia kubwa. Ila watu kama wanamtenga Mo kwamba viongozi hawezi kufanya kitu bila Mo. Mo ndio mambo yote. Mo naye anahusika kwenye haya matatizo ambayo yaliyopo. Alifanya kipindi kile, naona hapa katikati kama timu alisusa. Kama anaamua kustiki na Simba aje moja kwa moja. Lakini sio masuala leo yupo, kesho anasusa. Siku mbili unaweza kushangaa anakuambia nimenunua timu. Hajakaa vizuri anakuambia timu nataka kuachana nayo. Kwa hiyo ni mtu ambaye haeleweki mpaka sasa hivi. Tunapata wakati mgumu kwa kupitia Mo Dewji kipindi hiki. Haeleweki, tumeweka katika mfano upi? Leo yupo, kesho hayupo. Mara asuse, mara atege maneno haya. Kwa hiyo washabiki wa Simba anatupa wakati mgumu sana, tusimamie wapi?
Sio kwa sababu ya stress wanazompa, anatoa fedha usajili alafu wanaosajiliwa haoni wakileta matokeo chanya kwenye timu.
Kama kusajili yako ana uwezo kusajili. Uwezo wa usajili Mo ana uwezo mkubwa tu. Akamuita mchezaji akamsajili. Mbona kiongozi wa Yanga anaweza? Engineer.
Sasa si kiongozi sio GSM, yani Mo inabidi apate mtu kama ilivyo engineer kuifanya hiyo kazi.
Engineer na GSM unit ni moja. Simba, uongozi wa Simba na Mo ni vitu tofauti. Wala wanapishana. Yeye anakuambia ametoa hela ya usajili, huku wanasema kwamba hela haijafika. Huku anakuambia hela iliyotolewa ni ndogo, yeye anasema nimetoa hela nyingi. Kama usajili wanasema ametoa bilioni 3. Je, ukiangalia usajili uliopo Simba ni wa bilioni 3? Ni kitu ambacho kiwezekani. Lakini ukiangalia Simba ina wadhamini, wadhamini ni wengi. Kuna Mbet anatoa kila mwaka bilioni 5 kila mwaka. Kuna Prisoner anatoa hela. Kuna Azam anatoa hela. Kuna punguzo la hela Tanzania ndani ya Simba. Kuna TBC. TBC nao wanatoa, kuna mpunga anatoa kwenye ligi kuu hii. Kuna percent Simba ambayo anaipata. Azam anatoa, Mbet anatoa. Shida ni nini Simba inashindwa ku grow? Ina maana kwamba kuna mianya mingi. Tunauza jezi. Mimi nikwambie ndugu Mchopa, jezi ukinunua pisi Milioni 1 nchi nzima, milioni 1 wakinunua kwa 20,000 ni bilioni 20.
Okay.
Unapata kwa mwezi, kwa mwaka. Unashindwa kusajili wachezaji 6 hata kwa bilioni 6.
EFL mmeshiriki. Na EFL mmepata fedha, mmeshiriki.
Na ukiangalia kuna hela ambayo tumepata kwenye klabu bingwa Afrika kuanzia robo makundi, kuna hela ambazo tayari zishaingizwa Simba Sports Club. Hii hela inaenda wapi? Tukijumlisha ziwe bilioni 10 tu, tuwekee bilioni 10 tu. Sajili wachezaji wa bilioni 4. Bilioni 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 bilioni. Unatafuta striker wawili, beki mmoja, kiungo mmoja. Simba inafanya vizuri, Simba sio mbovu ya moja kwa moja kihivyo. Ila sasa unakuta cheni ya kuanzia juu kwamba eti posho sijui na nini, kuna viingilio vya kila mechi. Hela inaenda wapi? Ndio maana nakupigia maximum kwamba mwaka mzima hiyo imepatikana tu bilioni 20 tu. Simba inaendesha bila shida yote. Kwa nini tunakwama? Shida iko wapi? Ndio maana mimi kaenda mbali zaidi nikasema Simba nataka niongoze mimi mwenyewe. Watu wakawa wanacheka. Simba iongoza. Kuongoza Simba sio fedha, ni mipango. Ukiwa na mipango unaiongoza, maana watu wenye hela watakuja kuwa na mipango mizuri.
Sasa unavyosema hivyo unamvunjia heshima Murtaza Mangungu.
Nasema hivi kwa sababu gani? Anazidi kudrop yale ambayo atakuwa kuyafanya ndani ya Simba Sports Club, anazidi kuumiza wana Simba. Kuna watu wengine huko Zanzibar wana paralyze, wameparalyze kwenye zile tano. Kuna watu huko Songea wanakufa kwa ajili ya Simba Sports Club. Kwa nini watu wanateseka kiasi hiki? Maana yake kuna watu ndani ya Simba Sports Club hawataki Simba isonge mbele.
Saidi Mwenye Juma Mkange almaarufu kama Baba Shu. Kwanza kuondoka Benchikha kwangu mimi nafurahi kwa sababu hatuko serious katika jambo tunalotaka kuyafanya kama wana Simba. Mpaka mwalimu anasema kwamba anataka kuondoka, maana yake kuna vitu ambavyo havijatimia ndani ya mkataba. Sisi tunafahamiana hapo. Tukisema havijatimia ni maana yake yale matakwa ya mwalimu, nini unahitaji mbali na kabla hujaingia na kipindi unapotaka kuelekea katika msimu mwingine, unahitaji vitendea kazi. Simba nzima inatakiwa jitathmini baina ya mashabiki na uongozi wao. Kwa yeye Benchikha kusema kwamba naondoka, nivunje mkataba au namalizia mkataba, kwa sababu tunafahamiana. Kwa yeye kusema naondoka ni sahihi, kwa sababu hata akiwepo sawa sawa na nothing.
Unashusha CV.
Sahihi kushusha CV yake, kwa sababu vitendea kazi ulivyompa ni vibovu. Actually una wachezaji almost first 11 inaomaliza au inaoanza ni watu vijana wawili tu, Chamalon Fondo na Kibu Dennis Prosper. Basi sasa unaendaje na vitendea kazi vibovu? Hujatimiza yani yule matakwa halisi ya mtu ambaye professional yake ni ukochi, anaweza akakochi watu na wakakupa matokeo. Hao unataka uwakochi ni watu wazima ambao hawana energy ile ya kutosha ambao unaitaka wewe sasa hivi. Alafu unakuja unasema kwamba afanye kazi unayoitaka wewe. Hiyo ni uongo. Hata kama ningekuwa mimi ningesema sifundishi.
Anatolewa mpaka na mashujaa.
Sahihi. Leo hii wewe unaenda kumletea mtu ambaye kwanza hamuhitaji. Mfano mfupi, walioenda Al Ahly. Kuna watu walisema kwamba hawa sina mpango nao. Nitaondoka na watu kadhaa, hawa wengine sina, maana yake hawafiti katika kile ambacho unachowapa. Nataka hiki na hiki na hiki na hiki, lakini wao hawatoi. Maana yake hawana faida. Na ndio maana leo hii unamkuta anamlazimisha Shabalala aanze kila mechi. Kwa sababu ile namba aliyokuwa yeye anaocheza hakuna mtu anayefiti. Wanachoka kwa sababu ni watu wazima. Yaani wachezaji wetu ni watu wazima, sasa wanachoka. Wanatumika muda mwingi mwingi mwingi, wanachoka.